Malizane na Ali Shaban Kamwe. Ulimsikia namna ambavyo alijibwidibwidi hivi alivimba vimba akatambatamba hivi akigusa na kuwachacharua kidogo wapinzani wao, akisema walitangaza au walitambulisha kinyonge kuhusiana na zile sherehe zao za Simba Day. Akasema babu kubwa ni wao, na akakumbushia namna ambavyo msimu uliopita walifunika. Hivi kuna uhalisia hapa kwamba msimu uliopita sherehe za siku ya wananchi zilifana kuliko Simba Day.
Kwa kutazama namna ambavyo rekodi za hivi karibuni unaweza kusema hivyo, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hadi wao waweze kukaribisha ama waseme waweze kupokea mashabiki wengi kwenye tamasha lao inatokana pia na mafanikio ambayo wameyapata na matumaini jipya la msimu unaokuja linapotengenezwa. Kwa hiyo
Hivi msimu uliopita pia ndo Yanga walijaza viwanja viwili.
yes, walijaza viwanja viwili, umenikumbusha jambo kubwa sana.
Ile ilikuwa.
Kwa hiyo ni kweli, ni sahihi kabisa. Msimu uliopita ni kweli Yanga kwenye tamasha lao ilikuwa ni kubwa zaidi na bora zaidi kuliko la Simba Sports Club, na inatokana pia na hizo sababu ambazo nimezitaja kwamba msimu umemalizika vizuri, makombe yetu ndo haya hapa, future tunayoenda nayo ni hii hapa, kwa maana kikosi ambacho tumekitengeneza kipya. Kwa maana yake mashabiki wanapojaa katika tamasha wanajaa katika ule uwanja wakiwa pia tunasema kichwani mwao kumejaa matumaini ya msimu mpya unavyokuja. Ni kitu ambacho pia tunakitegemea kuona kwa upande wa Simba Sports Club katika Simba Day ya mwaka huu, kwamba baada ya msoto kwamba tunatumaini la msimu unaokuja, usajili ambao umefanyika na namna ambavyo klabu kama klabu inafanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba inajiweka sawasawa nje ya uwanja kabla ya kuingia ndani ya uwanja.
Kwa maana Kevin, inawezekana labda Young Africans wanaonekana wanafanikiwa kufanya vizuri zaidi matamasha yao kuliko Simba kwa sababu ni kama wanawavizia hivi, labda wanasubiri wakifanya, wanaona mapungufu afu wenyewe wanaboresha pale ambapo wenzao waliteleza, wanafanikiwa. Inawezekana hiyo ikawa ni kitu ambacho kinawapa faida, wanafanya vizuri zaidi kwenye matamasha kuliko wenzao.
Kwa sababu hata hivyo unajua haya matamasha hanaga tarehe maalum. Yaani tarehe zake huwa sio maalum wakati mwingine.
Huwa ni maalum. Sema mara nyingi kuingiliana kwa ratiba huwa kuna tarehe 8, nafikiri tarehe 8 mwezi wa 8 na kuna tarehe nadhani tarehe 8 mwezi wa 8 huwa ni Simba.
Ya Simba. Okay.
Tarehe 8 tarehe 7, ila tarehe 8 mwezi wa 8 nadhani ndo Simba. Lakini sasa zinabadilika kutokana na mwingiliano na mgongano wa ratiba.
Mwingiliano ya mpaka pale ambapo klabu zote zita
Ila karibuni hivi unaona wanaanza Simba, na ukiangalia wakianza Simba wakija Yanga unaona kama wamefunika. Mfano msimu uliopita Yanga nadhani kwenye maeneo mengi walikuwa bora kuanzia attendance na vitu vingine, isipokuwa mimi nadhani mpangilio tu wa matukio ndio kitu ambacho sikukipenda, na walienda nje ya muda kidogo, mambo yalikuwa mengi,
Ya. Na hapa ieleweke, sio kwamba tunaposema Yanga wamefanikiwa kwenye tamasha lao kwamba Simba hawajafanikiwa.
hawajafanikiwa. Hapana, yani ukiweka kwenye mzani ule ulinganisha, unaona kama
Kwenye mzani unaonekana Dar es Salaam Young Africans wapo ni wazito zaidi.